Uliona mashabiki wa Simba ambao waliweka kikao wanamlalamikia Mangungu.
Mangungu, yes.
Ukiwahesabu hata 35 hawafiki. Ukitaka kuangalia mfumo wa Simba sasa hivi hausapoti hata kadi ya mashabiki hamna. Katiba ya Simba haitambui wazee.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo wao wanajua nini ambacho wanatakiwa kukifanya ili waweze kusimama kuweza kupingana au kuweza kuleta upinzani mbele ya wapinzani wao wanaoonekana tayari wameisha simama na bado wanaendelea kuonesha maajabu ili wasimame imara zaidi.
Mimi nataka nifahamu japo kidogo sana. Binafsi wewe ukitazama vizuri hauioni kabisa kabisa nafasi ya kuongeza kitu ndani ya klabu ya Yanga kwa Elie Mpanzu endapo akisajiliwa, akiwa kwa kuanza moja kwa moja au akiwa anapata nafasi ya kutokea benchi, hauoni chochote kikiongezeka kwenye klabu ya Yanga?
Staili ya Elie Mpanzu anayoicheza ndo staili anayoicheza Pacome. Tena ya Pacome ni zaidi kwa sababu Elie Mpanzu ni anacheza namba 7 au namba 11, si ndio?
Okay. Okay, yes.
Pacome pia anacheza hivyo hivyo namba 11 au namba 7.
Yes, doctor. Kabisa kabisa.
Na hafiki mwisho. Anaingia kati, akiona nafasi anashuti. Ndio staili anayoicheza Pacome Zouzoua. Akifika eneo fulani anaingia kati, anadribble, anawachota wa kwake, anashuti kama kuna nafasi.
Sawa.
Kama kuna nafasi ya kutoa pasi anatoa pasi. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kitu kipya sana atakachoenda kukiongeza kwa Young Africans, ili hali tayari mchezaji wa staili hiyo yupo.
Yeah. Mboni akipenya kwenye mbavu yoyote, sio mbavu ya kulia wala si mbavu ya kushoto.
Of course kama nitawapa ushauri wa kumsajili Elie Mpanzu ni vile kila nafasi inahitaji kuwa na watu wawili, kuanzia watu wawili.
Okay.
Lakini tofauti na hapo hamna ushauri mwingine nitakaowapatia. Yaani wamsajili kama mbadala wa Pacome Zouzoua.
Okay. Yes.
So Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri kama anacheza nje ya Young Africans.
Ndio.
Lakini nataka nikuthibitishie kwa sababu hata Clatouschotachama akiwa Simba watu wengi walisema akienda Yanga atawaweka wengi benchi. Lakini mwisho wa siku ameenda Yanga, yeye ndo akawa anasubiri benchi. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye yuko Simba mimi nakuthibitishia ni mzuri akiwa yuko Simba.
Okay. Okay.
Lakini ni mchezaji wa kawaida akiwa Young Africans, kwa sababu wachezaji wengi wa Young Africans viwango vyao vinawiana.
Okay.
Unamuona Sure Boy anaanzia benchi. Jonas Mkude alikuwa Simba, alikuwa ni tegemeo, lakini mpaka sasa hivi sikumbuki ameshacheza mechi ngapi Young Africans.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala tunatakiwa tuwe tunawaheshimu wachezaji au tunawarespect wachezaji kutokana na eneo analocheza na kutokana na nafasi yake anayocheza.
Sawa.
Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu kusema kwamba kwenda Yanga ni jambo moja, ila kupata nafasi ya kucheza ni jambo jingine.
Sawa. Okay.
Wewe huwezi kuniambia nafasi anayocheza Elie Mpanzu namba 7 au namba 11 usimweke Pacome unamweka Mpanzu, au usimweke Maxnzengeli ambaye ana uwezo wa kukaba na kushuka kutafuta mipira unamweka Mpanzu. Nitakuwa ni mtu wa mwisho au nitakuona ni mtu ambaye mpira umeuingilia hivi karibuni.
Okay.
Ni sawa na watu wengi ambavyo sasa hivi wanamlete Rashford mbele ya Lamine Yamal na kuhusishwa kwa Rashford kwenda Barcelona, kwamba Lamine Yamal ataenda akae benchi dhidi ya Rashford.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu na mtazamo wake.
Okay.
Lazima ukimuuliza shabiki wa Simba atakwambia Mpanzu akienda Yanga anaenda kupata nafasi ya kucheza. Lakini kiuhalisia na mpira unavyoonekana, Elie Mpanzu akienda kwenye kikosi cha Young Africans hana uwezo wa kuanza, atakuwa ni mbadala.
Yeah. Du.
Ndio maana nakwambia, kwani ni wachezaji wangapi ambao wameshatoka Simba wakaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza? Na kuuliza wewe Sisco, mchezaji yeyote aliyetoka Simba akaenda kwenye kikosi cha Young Africans akaanza moja kwa moja?
Kwa miaka hivi karibuni ni ngumu kuona mchezaji ambaye anatoka Simba kwenda Yanga kwanza.
Ni Mwenda peke yake
Yes, na Mwenda kutokea Simba moja kwa moja.
alitokea Singida.
Ametoka Simba kaenda Singida na ametoka Singida ndo akaja Yanga Afrika.
Umeelewa? Ndio maana sasa nakwambia kwamba mchezaji yeyote wa Simba ni mzuri akiwa anaichezea timu yake.
Okay.
Na utamuona ni mchezaji mzuri against timu nyingine, lakini sio against Yanga.
Okay.
Huyu Mpanzu ambaye watu wengi walikuwa wanapiga kelele kwamba huwezi kupewa pointi 3 pasina kumkaba Mpanzu, shughuli yake aliona tarehe 23. Hakuonekana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, Mpanzu ni mchezaji mzuri kwa upande wa Simba Sports Club na sio kwa upande wa Young Africans.
Okay.
Alikuwepo Peter Shalulile, alicheza na Young Africans dakika 180 na hakuweza kupiga hata off target moja.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani mchezaji mrespect, of course ni mchezaji mzuri, lakini amecheza dhidi ya nani?
Ndio. Okay.
Lamine Yamal ni mchezaji mzuri sana kwa sababu ameshacheza na vilabu karibia vyote vikubwa na tishio duniani na akaonesha uwezo kuanzia timu ya taifa mpaka kwenye vilabu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala muheshimu kwa nafasi yake, lakini pia unaruhusiwa kumkosoa amekuwa ni mzuri against timu gani au anacheza timu ipi. Kwa hiyo mimi nadhani Elie Mpanzu kwenda Young Africans ataenda kusubiri. Sio kwamba huenda hawezi, anaweza kwenda. Lakini kupata nafasi ya kucheza moja kwa moja ni jambo lingine la kusubiri nje.
Mimi nataka nifahamu japo kidogo sana. Binafsi wewe ukitazama vizuri hauioni kabisa kabisa nafasi ya kuongeza kitu ndani ya klabu ya Yanga kwa Elie Mpanzu endapo akisajiliwa, akiwa kwa kuanza moja kwa moja au akiwa anapata nafasi ya kutokea benchi, hauoni chochote kikiongezeka kwenye klabu ya Yanga?
Staili ya Elie Mpanzu anayoicheza ndo staili anayoicheza Pacome. Tena ya Pacome ni zaidi kwa sababu Elie Mpanzu ni anacheza namba 7 au namba 11, si ndio?
Okay. Okay, yes.
Pacome pia anacheza hivyo hivyo namba 11 au namba 7.
Yes, doctor. Kabisa kabisa.
Na hafiki mwisho. Anaingia kati, akiona nafasi anashuti. Ndio staili anayoicheza Pacome Zouzoua. Akifika eneo fulani anaingia kati, anadribble, anawachota wa kwake, anashuti kama kuna nafasi.
Sawa.
Kama kuna nafasi ya kutoa pasi anatoa pasi. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kitu kipya sana atakachoenda kukiongeza kwa Young Africans, ili hali tayari mchezaji wa staili hiyo yupo.
Yeah.
Yaani labda kama yeye kuwepo ni kwenda kwamba tumekosa huduma ya Pacome, aidha anaumwa kama ilivyotokea Pacome tulivyomkosa kwenye mechi dhidi ya Mamelodi, alafu Elie Mpanzu awepo, kwa sababu staili yake ya uchezaji itakuwa ni ile ile na inaenda kukupatia, yani hawapishani sana. Yani sana anachomzidi Pacome, anachomzidi Elie Mpanzu ni jinsi gani ya kukokota mpira kwenye msitu wa watu na akaondoka nao.
Okay.
Lakini mchunguzilie vizuri ni Elie Mpanzu, utagundua anaondoka na mpira kwa watu wengi akiwa kwenye eneo la kona, yani kwenye touchline.
Okay.
Lakini tofauti na hapo hamna kitu atakachoenda kukiongeza kwenye kikosi cha Young Africans.
Leo hii unapata nafasi labda ya kuishauri klabu yako ya Young Africans kufanya sajili hii ya Elie Mpanzu. Kwako utawaambia waende naye au wamwache, kwa sababu umempa nafasi finyu kweli kweli, na nafasi uliompa ya moja kwa moja kuanzia bench, kwa maana huoni akipenya kwenye mbavu yoyote, sio mbavu ya kulia wala si mbavu ya kushoto.
Of course kama nitawapa ushauri wa kumsajili Elie Mpanzu ni vile kila nafasi inahitaji kuwa na watu wawili, kuanzia watu wawili.
Okay.
Lakini tofauti na hapo hamna ushauri mwingine nitakaowapatia. Yani wamsajili kama mbadala wa Pacome Zouzoua.
Okay.
Yes.
Lakini kwa umri wake na kiwango chake kwako hauna shida yoyote, ila tu shida ni anayekwenda kukutana nao wako bora zaidi yake.
Yes.
Okay.
Ndio.
Neno moja labda kwa hiki ambacho kinaendelea kupostiwa kwingi, watu wanaanza kusema Elie Mpanzu sijui anapendeza kivanja. Wewe nini sasa cha kuzungumza, kwa sababu tuko kwenye mbilinge mbilinge za usajili, hasa ni dirisha kubwa hili.
Hata Kylian Mbappe aliwahi kuvishwa jezi nyingi sana kabla hajaenda Madrid.
Okay.
Alivishwa jezi ya Man City, alivishwa jezi ya Barcelona, alivishwa jezi ya Liverpool, ya Manchester United na hata timu za Saudi Arabia. Kwa hiyo kuvishwa jezi sio kwamba ndo kusajiliwa.
Okay.
Wala unaambiwa mipango sio matumizi. Kwa hiyo mimi nadhani mtu yeyote unaruhusiwa kumposti mchezaji yeyote kwa matakwa yako wewe, kwa sababu akaunti unayoitumia ni ya kwako na hakuna mtu anayeigaramikia akaunti yako.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani wanaoendelea kumposti Mpanzu waendelee, kwa sababu pia ni mchezaji ambaye naye ana mashabiki.
Yeah.
Mimi naweza nikawa namkataa Cristiano Ronaldo na mkubali Lionel Messi, lakini wapo wanaomkubali Cristiano Ronaldo wanamkataa Lionel Messi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu na matakwa yake na mahaba yake, amejisikiaje, ameamkaje, anamposti mchezaji.
Eliza, mengi sasa hivi kwenye kipindi hiki cha usajili, baadhi ya wanachama wenzio wa klabu ya Yanga wanazungumza mambo mawili tu. Wanasema lengo lao kubwa ni kujenga klabu yao, namba moja. Alafu jambo lao la pili ni kuibomoa klabu ya Simba. Hii imekaaje wewe kama mwana football?
Wanapokuwepo watani ni lazima maneno yanakuwepo, kwamba ni lazima wataniane, ndio furaha yao. Hata ikitokea Simba Yanga akafungwa, Simba hamtanii yule alomfunga Yanga, anamtania Yanga.
Okay. Okay.
Simba akifungwa, Yanga hamtanii yule aliyemfunga Simba, anamtania Simba.
Ndio.
Hao ni watani wawili.
Okay.
Kwa hiyo furaha ya Young Africans ni kuona Simba anaendelea kutaabika.
Okay.
Umeelewa? Ndio maana kukikucha wanaanzisha hiki, kukikucha wanaanzisha hiki.
Yeah.
The same kwa Simba. Simba kipindi inafanya vizuri, furaha yao kubwa ilikuwa ni kuona Young Africans inataabika. Yanga alitembeza bakuli mpaka leo wanaendelea kulisema hilo neno. Pamoja na kwamba wamepoteza, hawajapata chochote Simba Sports Club, tena wamepoteza kwa kufungwa na Young Africans nje ndani.
Yeah. Yes.
Bado wanaendelea kuwatania Yanga, sijui Yanga pale wenye akili ni wawili, maneno kibao. Lakini mimi nadhani ni sehemu ambayo watu wamezoea kutaniana baina ya watani wawili ambao wanatokea mtaa mmoja. Kwa hiyo mimi nadhani kusema kwamba wanaibomoa Simba, sasa ni nyie viongozi wenu watalipokea vipi?
Okay. Yeah.
Kama mapokeo yenu yatakuwa ni hafifu, basi mtaendelea kubomolewa hata nyie viongozi, kwa sababu mtakoswa msimamo, mtavurugana.
Duh.
Na kitu ambacho unatakiwa utambue kwamba uongozi ukishavurugana, basi hakuna msingi, tayari utakuwa umebomoa kila kitu, kuanzia timu mpaka mashabiki.
Yes. Very sure. Very sure.
Juzi uliona mashabiki wa Simba ambao waliweka kikao wanamlalamikia Mangungu.
Mangungu, yes.
Ukiwahesabu hata 35 hawafiki. Ukitaka kuangalia mfumo wa Simba sasa hivi hausapoti hata kadi ya mashabiki hamna. Katiba ya Simba haitambui wazee, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wao wanajua nini ambacho wanatakiwa kukifanya ili waweze kusimama kuweza kupingana au kuweza kuleta upinzani mbele ya wapinzani wao wanaoonekana tayari wameisha simama na bado wanaendelea kuonesha maajabu ili wasimame imara zaidi.
Duh. Bana, ni Eliza huyo, tunaendelea kupiga naye story mbili tatu, lakini nikwambie tu ya kwamba kikubwa zaidi ni Elie Mpanzu Kibisawala ambaye anatajwa kweli kweli. Umepata kusikia msimamo wake na mtazamo wake kwa kile ambacho anakiamini na kukiona juu ya usajili huu ambaye unatajwa kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, niseme tu sina la ziada, nikupongeze wewe ambaye ulikuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, anaitwa Nalinga Mfaume, na mimi sina la ziada, waila linka maasalam.